Rais wa klabu ya Simba, na rais wa klabu ya Simba akazungumza na mlezi wa klabu ya Singida, wakafikia makubaliano. Kijana amekuja unyamani. Nakumbuka Simba tumelitolea macho kombe la Afrika msimu huu. Sasa lazima upate mashine aina ya Jonathan Sowah. Jonathan Sowah almaarufu Simba Mweusi, Black Lion. Tulikuwa tunamfuatilia tangu akiwa kwenye klabu yake ya Singida Black Stars, na mimi kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza Singida kwa kutupa Jonathan Sowah, na nafahamu walikuwa wanahitaji sana huduma yake, lakini wamemwachia kijana aje kwenye ubaya ubwela. Na nichukue nafasi hii kumpongeza mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba kwa uamuzi wake baada ya kuzungumza na rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, wakafikia makubaliano wa kumleta Jonathan Sowah, na tunampongeza vile vile Jonathan Mohamed Dewji kwa kuona jicho lake na kuona yule mtu ananifaa ndani ya Simba Sports Club.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza na kutamba kweli kweli namna ambavyo amekamilisha usajili wa Jonathan Sowah, lakini pia kuweka maneno kuhusiana na kile ambacho wako nacho na wanatamani kukifanya kwa ajili ya msimu ujao. Dakika zimebaki 14 kabla ya kwenda kutoa pesa ya kwanza. Kumbuka ya kwamba leo ni weekend, maneno machache alafu pesa nyingi, mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Shilingi 100,000 watu ni 35. Ukiwa unatumia Vodacom nisikilize hapo, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Halotel ni nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 4 kisha weka namba ya biashara ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Airtel ni nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5 lipia bili, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Yas ni nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Alafu tulia tuone namna gani unaweza kuwa miongoni mwa wale washindi. Geoffrey Bagoka, tulikuwa tukizungumza kama sehemu ya tetesi, kama sehemu ya kile ambacho kinaandikwa kule mtandaoni, lakini mwisho wa siku Jonathan Sowah ni mnyama mkazungumza kitu gani kuhusiana na usajili huu? Umekuwa bora ama unakwenda kuongeza kitu gani katika klabu ya Simba?
Jonathan Sowah kama tulivyokuwa tumekwisha ongea hapo mwanzo kwamba ni usajili bora ambao Simba kama wataukamilisha utakuwa ni usajili ambao unakuja kuongeza kitu cha tofauti kwenye kikosi cha timu ya Simba, kwa sababu tulishaainisha pia ubora wake kama mchezaji, lakini kila Mtanzania ambaye anafuatilia NBC nadhani ameona namna ambavyo Jonathan Sowah amekuwa unstoppable. Ni mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo na Singida Black Stars, lakini ukiangalia namba zake amecheza michezo 13 kama sijakosea, lakini pia amefunga mabao 13. Ni mchezaji ambaye amekuwa na outstanding performance. Ni mchezaji ambaye alionyesha kiwango kizuri sana wakati ambapo anaanza tu kuingia katika timu ya Singida Black Stars. Mchezaji ambaye ilikuwa ni kama missing piece kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Yes, Simba tumesema mwanzo wana wachezaji wazuri sana, strikers walikuwa na Leonel Ateba, lakini pia walikuwa naye Dese Mukwala ambao ni washambuliaji wazuri, lakini walikuwa kuna vitu wanavikosa. Yaani kitu ambacho anakuwa nacho Ateba ni kitu ambacho anakikosa Mukwala. Kwa hivyo wakawa wanakosa ile namna ambayo ni namna nzuri, hasa hasa kwenye namna ambavyo wanaweza kutumia nafasi na kufunga magoli, ambayo ni silaha kubwa sana ya Jonathan Sowah ambaye alikuwa kwenye timu ambayo pengine sio timu kubwa kama Simba, lakini alikuwa anaweza kuconvert zile nafasi kuwa mabao.
Ndio.
Kwa hivyo ni mchezaji ambaye kuja Simba ni kama Simba wamelamba ile karata dume, kwa sababu ukiangalia Mwalimu Fadlu Davids, moja kati ya maeneo ambayo alikuwa anayataja kama kikwazo kwa Simba Sports Club msimu uliopita ni namna ambavyo walikuwa wanaikosa ile depth ya kikosi kwa in terms of quality, kwa sababu unaweza ukawa na idadi kubwa ya wachezaji 30 kwenye kikosi, lakini wakawa tu ni quantity, sio quality. Yani unao wachezaji wengi ambao pengine viwango vyao vinazidiana sana. Ndio maana unakuta kuna wachezaji ambao wanalazimika kucheza michezo mingi sana na kupoteza ile, wanakuja kuwa na fatigue, wanapoteza ile energy haraka. Kwa hivyo unapokuwa na wachezaji wengi unakuwa na room ya kufanya rotations. Kwa hivyo ingizo la mtu kama Jonathan Sowah linakuja kuongeza kitu cha tofauti kwenye kikosi, linakuja kuongeza upambanaji, lakini linakuja kuongeza pia njaa. Ni mchezaji ambaye ana njaa sana. Jonathan Sowah amehusishwa kwenda Yanga, lakini Simba wamekuja wanampata. Ni mchezaji ambaye kwa strikers ambao tumekuwa nao kwenye ligi ya Tanzania bara, honestly ni mchezaji ambaye ni bora kuliko wote, mchezaji ambaye amefanya makubwa. Kwa hivyo yes, tunaweza kusema ni form, lakini unajua hivi vilabu vya Kariakoo vimekuwa na kama tabia ya kusajili wachezaji wazuri, lakini pia wanakuja kudrop. Hiyo inaweza kutokea, lakini Jonathan Sowah kwa namna ambavyo ameonekana na ameonesha kwa msimu uliopita, mchezaji mzuri ambaye anaweza kuja kutoa kitu cha tofauti kwenye klabu ya Simba, na naona Simba wamelamba dume kwa Jonathan Sowah, na nilishautaja huu kama usajili wangu bora kati ya sajili zote ambazo zimefanyika katika ligi ya NBC mpaka sasa.
Ndio. Umesema Jonathan Sowah ni mchezaji bora kuliko wote Tanzania. Ni kama sijaelewa vizuri maana yake nini yani?
Maana yake kwa washambuliaji wote wanaocheza namba ya central striker, kwa upande wangu mimi Jonathan Sowah kwa msimu uliopita ndiye mshambuliaji bora, kwa sababu ukiangalia mechi alizoweza kucheza ni mechi chache, lakini kwa muda mfupi ambao ameingia ameweza kuadapt na ligi yetu na ameweza kufunga magoli yote hayo, tofauti na wachezaji wengine ambao wamepata dakika nyingi za kucheza kwenye vilabu vikubwa, lakini wameshindwa kuonesha na kuonesha kile kitu ambacho anakionesha Jonathan Sowah.
Ndio. Ndio.
Ndio
Na tafsiri yake ni kwamba hata Yanga ambayo inasifika kuwa ni timu bora lakini haina mchezaji kama Jonathan Sowah.
ya Yanga hawana mchezaji kama Jonathan Sowah, labda tusubiri kwa msimu ujao. Wamemsajili mtu kama Celestine Ekwa, ni bonge moja la striker, ni top. Ani Celestine Ekwa ni top. Lakini pia wamemsajili Andy Boyeli, hawa ni washambuliaji ambao tunatamani kuja kuwaona. Prince Dube, yes, ni mchezaji mzuri. Clement Mzize ni mchezaji mzuri, lakini matumizi yao wao na Jonathan Sowah ni matumizi ya tofauti, kwa sababu Prince Dube ni mtu anayeenjoy sana kucheza mpira na timu, ndio maana anahusika sana kwenye magoli mengi ya timu, anaweza kutoa assists, anaweza kufunga. Lakini pia Clement Mzize ni mchezaji wa namna hiyo, ni mchezaji ambaye ni versatile, anaweza kucheza namba nyingi pale eneo la juu, anaweza kutokea winga, anaweza kucheza kama mshambuliaji wa pili, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kati.
Ndio.
Kwa hivyo ukiniambia kwa Young Africans, nitakwambia Jonathan Sowah kwa Yanga hayupo. Kwa Jonathan Sowah ni Sowah, Mzize ni Mzize, kwa sababu ni wachezaji wawili ambao ni mastriker lakini wanacheza katika roles tofauti.
Sawa, bana, Geoffrey Bagoka anazungumza hivyo kuhusiana na usajili wa Jonathan Sowah kutua katika klabu ya Simba akitokea kule Singida Black Stars ya kule mkoani Singida, nyota wa zamani wa Medeama ya kule nchini Ghana ambaye alihusishwa pengine kutua katika klabu ya Yanga, lakini mambo tayari sasa yamekwenda vile ambavyo yamekwenda na sasa yuko pale Unyamani. Dakika zimebakia 7 pekee kabla ya kufika majira ya saa 12 dakika 30. Kumbuka ya kwamba kuna shilingi 100,000 ambayo inakwenda kutoka kwa watu 35, na hii ni kama sehemu ya daraja tu, ni kama tunapita hivi kuelekea katika draw ile ya majira ya saa 1 dakika 30 ambako kuna shilingi 200,000 kwa watu 50 kama ambavyo maelekezo kutoka pale kwa Mshua yapo hivyo. Lakini usiku wa leo kuna shilingi milioni 10 majira ya saa 5 dakika 50 inakwenda kutoka kwa watu 10 tofauti, kwa maana ya kwamba kila mmoja anazoa shilingi milioni 1, ikiwemo wewe ambao unatusikiliza wakati huu. Nenda pale katika menyu yako ya malipo, kifika pale unalipa bill, utaambiwa kuhusu namba ya kampuni, dondosha 553111, namba kumbukumbu ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Niko moja ya kitu ambacho amekizungumza Ahmed ni kwamba wanapambana kuhakikisha wanafanya vizuri msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa.
Naam.
Kwa usajili huu, striker huyu ambaye amekuja, unaiona wapi Simba kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao?
Yeah. Naiona sehemu nzuri kwa sababu unapoongelea timu za Tanzania ambazo zinafanya vizuri kwenye hii michuano ya Afrika, basi Simba Sports Club ni timu ambayo ina alama kubwa tokea msimu wa mwaka 2018 19 uliona wanafanya vizuri, wanaishia kwenye hatua ya robo fainali dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Simba Sports Club, kwa hizi sajili ambazo wanazifanya na kwa aina mshambuliaji ambaye wamempata kama Jonathan Sowah, ni daraja la mchezaji ambaye unaweza ukamtumia kwenye mechi za ligi ya mabingwa na akakupa Kitu bora. Unajua tunamchukulia poa Jonathan Sowah kwa sababu hiyo rekodi ameweka kwenye timu ya Singida Black Stars, lakini kwangu mimi sina data nzuri kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini nina uhakika wa asilimia kubwa hakuna mchezaji ambaye alishai kusajiliwa dirisha dogo la Januari alafu akamaliza ligi na goli 13. Watanisaidia wazee wangu ambao wananisikiliza kwenye hizi takwimu, lakini I'm sure hakuna mchezaji yeyote ambaye aliingia dirisha dogo afu akamaliza ligi na goli 13. Kwa hiyo Jonathan Sowah hatumzungumzii sana kwa sababu alikuwa Singida Black Stars, lakini hiyo rekodi angeifanya akiwa ndani ya Yanga, hiyo rekodi angeifanya akiwa ndani ya Simba Sports Club, naamini kila mmoja angejua kuna Jonathan Sowah ndani ya Tanzania, kwa sababu tunajua hivi vilabu ni vilabu ambavyo vina mashabiki wengi na wanachama wengi ambao wanafuatilia sana hii mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa Simba naona kabisa wamelamba dume. Unapokuwa na Jonathan Sowah kabla hajacheza tu una uhakika wa goli. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kama peke yake mshambuliaji eneo la mwisho na bado akakupa magoli. Na nje ya kukupa magoli tu, kuna namna ambavyo anaweza akatengeneza muunganiko mzuri kati yake pamoja na viungo washambuliaji. Kuna muda unakuwa na viungo washambuliaji ambao ni wazuri, ambao wanapenda kukimbia na mipira.
Ndio.
Sasa wakati ambapo mnafanya build up, mkiwa mnafika eneo la mwisho, mnahitaji mtu wa kuwaunganisha vizuri nyakati ambazo mnaenda kushambulia. Jonathan Sowah anaweza karudi dipa akaja kuwasaidia viungo wa ushambuliaji kupokea mipira na kuambia nyie kimbieni, mimi nitawapa mali, nyie mwende mkafunge. Na mpira wa kisasa unahitaji hivyo. Ndio maana unaona timu nyingi sasa hivi viungo wa ushambuliaji kwenye idara namba 10 wanafunga sana kwa sababu ya muunganiko mzuri ambao wanaupata kutoka kwa hawa washambuliaji aina ya Jonathan Sowah. Kwa hiyo kwa Simba naona ni usajili bora, usajili ambao kwa asilimia kubwa utaenda kuwasaidia Simba Sports Club kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Ujue Simba msimu uliopita walifika fainali lakini kwenye CAF Confederation. Sasa wanahitaji kuweka alama yao kwenye ligi ya mabingwa kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa hatua yao kubwa ambao wamefika ni hatua ya makundi, ni hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kwangu mimi naona wamefanya sajili nzuri, kuna namna ambavyo Simba wataenda kuvuna matunda mazuri kutoka kwenye miguu ya dhahabu ya Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah anamzungumza hivyo Nico katika michuano ya kimataifa, namna ambavyo anaona atakwenda kuwasha moto. Bila shaka simu zitakuwa zimeita kule Ahali, watakuwa wanaelewa, Mamelodi pia watakuwa wanaelewa kwamba kuna chuma ambacho kinakuja katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Cheo dakika zimebakia 3. Tuwakumbushe namna ya kutibu magonjwa ambayo Simba wako nayo.
Kwa upande wa ushambuliaji, kwa Sowah ukimwangalia rekodi zake toka timu ambazo amecheza kwa hapo nyuma, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakushawishi kwamba anaweza akacheza timu kubwa, kwa sababu tayari ameshaonesha.
Ndio.
Kitendo cha kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana ni miongoni mwa sababu ambazo zinakuaminisha kwamba jamaa ana huo uwezo, na tayari kwenye michuano ya CAF ameshaonyesha akicheza na timu tofauti tofauti. Bado umri wake unaruhusu miaka 25, ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wana hiyo performance ya kuweza kucheza vizuri na wakawa na uhatari huo. Ukimwangalia kwenye ligi ya Tanzania ambako ndiko kumemfanya azungumzwe zaidi, kiachana na magoli ambayo tayari amefunga, magoli ambayo wengi walikuwa wanajiuliza imekuwaje striker kufunga magoli mengi zaidi ya 10 plus kwenye mzunguko mmoja tu, kwa maana ya mzunguko wa pili wa ligi akijiunga dirisha la katikati. Lakini njoo umtazame akiwa ndani ya uwanja kwenye mashuti 20 ambayo yamelenga lango yamezalisha magoli 13.
Ndio.
Unazungumza mashuti 48 ambayo ameyapiga kiujumla, mashuti 20 yamelenga lango. Kwenye mashuti 20 kuna magoli 13 ambayo yametoka kutokana na performance ambayo anayo. Unaweza ukaona huo wastani ambao magoli yamefungwa na namna ambavyo alikuwepo uwanjani. Unajihakikishia kwamba jamaa ana huo uwezo. Njoo uje umwangalie kwenye situation zake yeye pamoja na walinzi. Rejea mchezo dhidi ya Simba, namna ambavyo aliwageuza mabeki wa Simba pale katikati. Unakuja kuamini ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanakuhakikishia huo uhakika wa kuja kucheza, kwa sababu unapomzungumza Simba ama walinzi wa Simba unaizungumza timu ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho la CAF.
Ndio.
Kwa hiyo wana quality hiyo ambayo unaweza kuipata kutoka kwenye timu nyingine nyingi za Tanzania. Lakini pia ukija kumwangalia Jonathan Sowah, uje umtazame pia kwenye uwezo wake wa kucheza na boksi la timu pinzani ama boksi hatari. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesababisha mikwaju ya penalti, miongoni mwa mchezaji ambaye amefunga kwa kichwa, amefunga kwa mguu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akakupa uhakika huo na Simba wakaweza kupata advantage hiyo, tofauti na kina Ateba ambao wamekuwa na ingia toka kwenye kiwango lakini pia Mukwala ambaye pia amekuwa na ingia toka kwenye kiwango. Shida yangu mimi na Jonathan Sowah ipo kwenye sehemu moja, swala lake la nidhamu. Hapo mimi ndipo sehemu ambayo Anakinzana naye mara nyingi sana, na watu nimekuwa naandika, niliona siku moja niliandika watu wakaja kusema kwamba hiyo issue ya nidhamu inazungumzika kwa sababu Simba hapo wamepita kina Bernard Morrison, swala la nidhamu ilikuwa shida. Jonas Mkude, swala la nidhamu ilikuwa shida. Wamepita wachezaji wengi pale. Saido aliachwa na Yanga, Yanga akiwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance kubwa. Nakumbuka kati anaondoka kipindi kile alifunga magoli 7 assist 3.
Ndio.
Anaenda kwenye mechi ilikuwa kanda ya Ziwa, yeye na Dickson Ambundo akatoroka kambini, wamerejeshwa, akaambiwa waombe msamaha, Ambundo akaomba, mwenzie akagoma, Yanga wakamtema. Alikuwa kwenye kiwango bora sana. Kama unakumbuka pia kuna kipindi hapo Simba wamewahi pita na wachezaji kama kina Kevin Yonda, nidhamu ilikuwa ni shida, kina Bobani, lakini Simba imeishi nao wote hao. Mimi nakubaliana nayo hizo. Lakini shida yangu mimi,
Maana yake ni kama Yanga huwa wachekechekei hizi.
Yanga huwa wachekei. Unakumbuka Carlinhos? Carlinhos alikuwa anagoma kulala kwenye hostel ambazo Yanga walikuwa wameziweka kwamba watakuwa wanalazwa wachezaji. Yanga walivyoona jamaa anakuwa na mambo mengi, licha kwamba alikuwa na dead ball specialist, wakamuondoa kwenye kikosi. Unamkumbuka Augustine Okra ameondoka Yanga, shida yake moja ilikuwa ni mtu wa kwenda kupiga vile vitu vile. Kwa lakini watu wakaona huyu jamaa haiwezekani. Haruna Niyonzima anaondoka Yanga, alikuwa kwenye ubora, wakazungumza naye issue za mkataba, akaleta usiku wakamchomoa. Khalid Aucho licha ya kiwango chake chote, wamezungumza naye issue ya mkataba sijui ni watu wakamchomoa. Unaona hizo situation.
Kwa hiyo Sowah ataishi vizuri na Simba kwa sababu atabadilika, ama kwa sababu Simba huwa wana
Inawezekana Simba wana namna yao ya kuishi na hao wachezaji wenye nidhamu tofauti na wengine.
maana yake wanajua namna ya kuishi nao.
Na ndio maana wanaona hakuna shida. Morrison aliondoka Yanga, shida nidhamu ilikuwa nyingi, lakini pia mikataba yake, lakini amekuja Simba akacheza vizuri kabisa, akaishi na Simba mpaka ligi inakuja kumalizika, akawa miongoni mwa wachezaji ambao wameperform sana kwenye klabu ya Simba. Lakini sasa Jonathan Sowah, kwa nini nimezungumza issue ya nidhamu? Jonathan Sowah, ni kurejeshe nyuma kidogo, amewahi itwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nakumbuka pia ilikuwa ni timu ya taifa ambayo watu walizungumza sana, alikuwa na performance kubwa sana, lakini kuitwa kwake mara moja tu, baada ya kuitwa mechi zinazofuata jamaa akaanza kushinda sana, alikuwa haendi mazoezini, hahudhurii. Kuna mwandishi mmoja.
Sasa cheo hiyo story itabidi uje utupatie, lakini naona.